That happens, President Uhuru Kenyatta has ruled out the possibility of holding dialogue with the opposition on electoral reforms. The president stated that he is ready to participate in dialogue on development matters. The president said the electioneering period is over and he has told the opposition to wait for the next campaign season when they would negotiate with the deputy president, William Ruto. Uhuru says his administration's focus now is to fulfill his campaign promises and unite and work for the people, because that is what Kenyans want. Let's now listen into part of what he had to say before we seek the opinion of Kenyans on how to move the country forward.
Na hiyo ndio mimi ningeuliza viongozi wote, sisi ambao tuko kwa serikali au chama ambacho ni tawala sasa cha Jubilee, na hata wenzetu ambao wako kwa upinzani. Inafika wakati ambapo tuwasema siasa zitoshe, tuungane pamoja, tufanyie Wakenya kazi, kwa sababu that is what Kenyans now want. They want to see our country transformed. They want to see our country moving forward. And that is the dialogue we want to be participating and engaging in. That dialogue that transforms lives, that brings development. Lakini hii ya kuongea masiasa masiasa, hii igojee 2022, mtaongea na William, mimi nitakuwa naenda nyumbani.
Maneno ya siasa tulimaliza, campaign ilikwisha, election iliisha, mambo ya siasa imefika mwisho. Sasa tuko na serikali, tuko na viongozi na tuko na ajenda ya kupeleka taifa letu mbele. Na kwa sababu siasa imefika kikomo na mashindano imefika mwisho, sasa tuko na serikali, tuko na viongozi na tuko na sera. Deni tulio nayo sasa, kwa sababu wananchi wamemaliza sehemu yao, wametupatia nafasi ya kuongoza, deni tulio nayo ni deni ya maendeleo na kupeleka taifa letu mbele. Na nawauliza wote, viongozi wote waliochaguliwa katika vyama vyote, na zaidi sisi tuliochaguliwa Jubilee, ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta ako na majukumu mawili ya muhimu katika taifa letu. Ya kwanza ni jukumu ya kuwapatanisha na kuwaweka Wakenya pamoja. Ndio tunasema tuko pamoja, tuihamwe, kwa sababu tunataka kuondoa siasa ya zamani ya mgawanyiko na division na ukabila.
So we want now also to just hear the views of Kenyans, and I want us to cross over live to Eldoret and speak to my colleague Elvis Kosgei. Good afternoon, Kosgei. What are people saying there about how we should move the country forward, coming from a time when we've had some crazy amounts of politics?
Good afternoon, Betty. Similar sentiments are shared by residents of Uasin Gishu County here, with a good number now asking President Uhuru Kenyatta to focus on the development agenda. Remember, there are many projects initiated last year, including the multi-billion Kapkatembu Road. We also have the Cheplaskei bypass and also many projects that are in the Elgeyo Marakwet County. They're saying even though they want NASA principal Raila Odinga to dialogue with President Uhuru Kenyatta, but it's high time for President to finish what he had initially started at this particular part of the county. Na moja niweze kuzungumza na labda tuambie majina yako ni yapi, na rais alisema kwamba angeweza kujihusisha na kuwa na mazungumzo yeye na upande wa upinzani. Je, kama nchi dira inafaa kuelekea wapi?
Okay, kwa majina anaitwa Peter Singoye, mkaaji wa hapa Bonde la Ufa. Mimi kama Mkenya wa kawaida, rais ako sawa, kwa sababu ukisikia zile agenda ya NASA ambapo walikuwa wanataka kuleta kwa dialogue, sio dialogue yenye inafanya Kenya iendelee. Na kwa saa hizi kama wananchi tunamdai President Uhuru Kenyatta kwa ile promise yenye alitupea. So hizo agendas ya NASA ni kama obstacles ya yeye kutoitimiza ama kuto implement ile promise yenye alitupea kama Wakenya.
Mzee, wanakuita nani? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo?
Naitwa Mzee Renson Juma, mkaazi wa hapa. Mimi langu naweza kusema tu ya kwamba rais angekubali tu aelewane Na kiongozi wa upinzani, kwa sababu sisi wote ni wa Kenya na rais yeye ndio mkubwa wetu. Kwa hivyo akubali tu aongee, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko mtu yeyote, ni wananchi ndio wenye Kenya. Kwa hivyo rais akubali tu aongee na upinzani ili Kenya iendelee mbele, tukuwe na amani katika nchi yetu pamoja na Rift Valley hapa.
Ndio. Wanakuita nani bwana? Maoni yako hasa ni yapi? Umesikia kwamba angetaka rais aweze kuzungumza na upinzani.
Asante sana. Mimi naitwa Isaac Korir, mkaaji wa Uasin Gishu. Jambo ambalo ningependa kuambia Mr. President, asijaribu dialogue yeyote na mtu yeyote. Dialogue tulimaliza kwa debe, sasa ni kazi iendelee. Mambo ya kwenda kujifungia nyumba watu wawili hakuna. Akaenda atafute uhusiano na watu wa Nyanza, wakazi wa Nyanza, wakazi wa pale Western na wale wote ambao ni wafuasi wa NASA. Hapo ndio kazi itaendelea, lakini mambo ya kwenda kufanya kazi na kina Raila, kina Orengo na Wetangula washikane wapeleke bill parliament, reform zao za election, waende wamalizane kule parliament. President na deputy wachape kazi.
Mwisho, acha nimalize na wewe.
Basi kwa majina naitwa Elisha Tanui, mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu, na nilikuwa nataka niseme ya kwamba ile dialogue mimi sioni kama itawezekana kwa president, lakini mimi nataka niambie tu Mr. Ruto waongee na Raila, kwa sababu 2022 Raila atamsaidia yeye apate kura ya Nyanza, lakini kazi nyingine kwa Raila hakuna. Hiyo ni maoni yangu. Asante.
Asante sana. Thank you. Betty, you've had mixed reactions there from section of Uasin Gishu County residents. That aside, Betty, all eyes are now on Maraga, with residents waiting the full judgment from the Supreme Court.
Right, Elvis Kosgei there speaking to residents in Eldoret, and you've heard there what they think about how the country should move forward. And that's a conversation we'll be having here in a few moments. I'll be speaking to Ishmael Nyaribo, who is a lawyer. But before that happens, let's just take a short commercial break. We're back in a few minutes.